Katika kodi zilizopita tulijifunza kutengeneza kodi, kutengeneza text effects ya typing. Hii hapo. Hii nyepesi eti. Na tukaizoea. Unaonaje tukaiongezea kodi ikawa hivi kwa mfano? Maanake tumeiongezea FX, FX ndani ya FX. Kwa maneno yanalodi kwanza kabla hajaandikwa. Ipendeza eti. Sasa acha nikupe cha mwisho. Unaonaje kama nitaongezea sauti? Utamu eti. Twende. Kabla tujaendelea lazima tujue kinaendelea nini. Hapa iko hivi. Kinachohitajika hapa au algorithm ilivyo iko hivi. Inatakiwa maneno haya kabla hajaandikwa kuna effects ipite ambayo ni haya maneno tuliandaa hapa chini. Unaweza kuandaa effects unataka mwenyewe. Ipoje? Iko hivi. Kabla hajaandika T, kwanza aandike haya yote kisha andike T. Aje hapa aandike yote kisha andike E. Andike yote kisha andike X, ndio ulichokuwa ukiona pale. Hivyo hivyo mpaka anamaliza NK. Of course kiharaka haraka unaweza kuniambia ngumu, lakini kama unakumbuka somo la loop tulisema kama ukiweka loop mbili, ya kwanza inakuwa inatekelezwa mara moja, ya ndani inakuwa inatekelezwa mara zote. Ndio nini? Njoo tuone. Mimi nitaandika for int, tafungua loop tumeizoea, si ndio? Okay, mimi nimefungua loop hapa, nitakiwa loop ziwe mbili, kwa maana nitaongeza loop nyingine. Na nitaambia iweke ndani kidogo. Okay, mimi hapa na loop mbili. Sasa loop zinapokuwa mbili, sheria yake iko hivi. Anapokuja kwenye loop ya juu hii anafanya mzunguko mara moja tu, kisha anakuja hapa. Hii itafanya mzunguko mara zote, yani zilizoandikwa hapa kama 10 itafanya mara 10. Lakini hapa kama utaandika 100 italipu mara moja tu, kisha itaenda itakuja hapa italupu tena mara 100 hapa, kisha itakuja hapa italupu tena mara 2, mpaka itafika mara 100 kwa hapa mara 100 mara 100 mara 100, sio itakuwa ngapi? Unajua mwenyewe. Piga mahesabu. Kwa maana yake kwa mfumo huu tunaweza kutekeleza effects ile. Kwa maana yake ndani hapa natakiwa tuweke hii, kwa sababu natakiwa hii load yote, kisha ndio ije hii andike herufi moja tu. Kwa hiyo tumwambie print f hapa, itakuwa character, itakuwa nini? Hii itakuwa ni lembo i. Take care ili sipatikane mvurugano, hii badilishe hii. Kwa sababu hapa tukiandika hivi itatuchanganya. Mwambie atuwekee x x na hii aiwekee x, kwa maana yake itazunguka kwa idadi ya x za hapa. Na hii itakuwa kwa mujibu wa lembo, sio tena neno, kwa sababu fx hapa inajitegemea. Fx ni hii, kwa hamna haja kuchukua urefu wa neno. Upo eh? Unaruhusiwa kuirudia hii hapa, lakini sio hataki hivyo, kwa sababu kama sentence itakuwa ndefu, maana yake fx itachukua muda mrefu kabla hujaandika herufi ya pili, kitu ambacho kitakuwa ni aibu. Tukiprint sasa hivi utaona kuna tofauti. Print utakuta kaandika ndani ya sekunde. Kwa nini? Hii hapa ina kazi, itaifuta hii, maki mwingine asije akachanganyikiwa hapo bure. Kwa nini kaandika ndani ya sekunde? Kwa sababu hakuna delay. Acha tuweke delay. Kwa nitaweka delay. Mimi nitatumia timer. Tuna kodi tuliandika inaitwa timer kwenye library yetu. Number 1, nitamwambia number 1. Kwa sasa hivi ata print of course kwa speed, kwa sababu namba 1 nini ina speed. Kwa maana nitamwambia sasa hivi akiprint utakuta inaenda vizuri, lakini anarudi haya maneno yote, tumeona. Okay, sitaki hivyo. Tunataka alodi akiwa hapa hapa, asije huko, abaki hapa hapa alipo. Tuna kodi tulisoma inaitwa backslash r, unaikumbuka? Backslash r inaruhusu sehemu ya kupinti iwe ni moja tu. Utakuta sasa hivi maneno yanapintiwa hapa hapo, umeona? Sisi tulitaka hivi. Okay, zidisha speed kidogo, iweke namba 1. Vizuri. Nini kilichobaki? Kilichobaki sasa hivi changamoto ni kwamba tunataka sisi anapopinti, anapoandika hivyo, aache nafasi ya maneno yasogee. Kwa sababu hapa sasa hivi ukisema upinti maneno hauoni kitu. Tunataka maneno yasogee. Yaani wakati anafanya vile, hapa si anarodi. Tunataka wakati anarodi hapa awe anahama hatua, anakuja huku, anakuja huku, anakuja huku mpaka neno linaisha. Yaani asigande hapa hapa. Ili kufanya hivyo maana yake anatakiwa tuweke variable ambayo inahama, na backslash r ituruhusu kuweka variable. Na hii kodi ni mzuri, lakini pia ituruhusu kuweka nini? Variable. Tutatumia kodi nyingine mpya. Tutatumia kodi hii ambayo inapatikana kwenye windows.h. Hii windows.h ipitie vizuri, kuna kodi nyingi ambazo zitakusaidia kwa sababu hii inacheza na window moja kwa moja. Usisahau. Okay, mimi nimeweka kodi hii.
Hapa nitaweka nini? Hapa of course itabidi niweke nini? Kwa sababu kuna namba. Kuielewa hii code iko hivi, acha niweke 0. X maana yake kulia na kushoto, na Y maana yake chini na juu. Mimi nataka maneno yaende chini juu au kulia kushoto. Nataka yaende kulia, yaende hivi, kwa maana yake ni kulia kushoto, yaende hivi. Kwa hapa itabidi nicheze na sehemu hii. Nikiweka namba 1 maana yake atahama namba 5, maana yake atakuja hapa. Atapinti kuanzia hapa. Mimi sitaki hivyo. Mimi nataka printi kuanzia hapa ili awe anahama sehemu automatically. Ili ame automatically lazima umpe variable. Na hapa variable ambayo inahama ni ima x ima i. Tukimwambia x atatuchanganya kwa sababu x inahama ndani ya sekunde muda mrefu, inahama mara ngapi sijui, mara za hizi herufi. No, tumwambie i kwa sababu i inahama mara moja tu kila kwenye loop. Kwa hiyo hapa mwambie i. Kwa hiyo itahama na mara moja kisha itasogea. Yaani sasa hivi ukipinti hapo utakuta inafanyaje? Ina load huku inasogea. Umeona ina load huku inasogea. Ila inaandika S kwa nini? Kwa sababu S ndio herufi ya mwisho ya EFX yetu. Kwa hapa kilichobaki sasa hivi ni kupinti neno letu, ambapo neno letu hapa itakuwa ni neno itakuwa lipintiwe hapa. Kwa nini? Kwa sababu natakiwa baada ya kuna nia kulodi atuandikie neno ili lionekane. Kwa hapa nitaambia neno, of course itakuwa neno i. Neno i kwa itafuata kodi ya juu. Kwa atalodi kisha ataandika neno, atalodi kisha ataandika herufi, atalodi kisha ataandika nini? Herufi. Njoo tuangalie. Hamna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu huyu anapolodi hii kodi yetu ya chini, anapolodi asogei, kaganda pale pale. Kwa maana yake huyu anafunika huyu, anaifunika, anazifunika hizi. Yaani hapa anapolodi, madamu huyu kaganda, kwa maana yake anazifunika hizi. Ili asizifunike, njoo na yeye tumsogeze. Kwa maana yake tutamwekea pia kodi ya kusogea. Kwa maana yake sasa hivi anapolodi na yeye awe anatembea, asigande sehemu moja, ili tuone kinachoandikwa. Kodi imeisha. Run. Utakuta kodi imeisha eti. Mwingine anambia okay, tuongezee na sauti vizuri sana. Ila kuna kitu muhimu, angalia. Ukizingatia vizuri wakati sauti ilikuwa ikilodi, isiangalie, itazama. Sauti utakuta ina load wakati maneno yanaandikwa. Sasa kitendo hicho hapo inamaanisha unahama. Hapo ina maana gani? Ina maana hivi. Kikawaida ilibidi itoke kwanza sauti kisha ndo kodi irani. Kwa nini? Kwa sababu hapa nina kodi zaidi ya moja. Katika coding kikawaida natakiwa mstari au hii compiler yako ina run code mstari mstari. Haina uwezo wa kurani mistari miwili kwa wakati mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ndo mfumo wa mwanzo ambao sisi tunautumia kwenye coding, au ndo mkuu ambao watu wengi wanajifunza. Au mtu ukiwa unaanza kujifunza coding unajifunza mfumo huo. Lakini ili uweze kurani kodi mara mbili, yani kodi sio mara mbili, yani kodi mbili kwa wakati mmoja, hapo unahama mfumo. Unaenda kwenye nini? Hapa unaenda kwenye mfumo unaitwa multi-core. Ndio nini? Yaani maana hapa maana yake unarani kwa mujibu wa idadi za core ambazo zipo kwenye kompyuta. Mbona sijaelewa? Kifupi kwa hivi, sisi tunaposoma coding mwanzoni tunakuwa tunasoma kodi ya kawaida. Baadaye tunapanda, tunataka tufanye multitasking kwenye program zetu. Yaani program yetu iwe na uwezo muda huo huo ina run code fulani, inatafuta kitu labda ndio antivirus, lakini muda huo huo kuna sauti background inaendelea, na muda huo huo inamwambia user please wait. Yaani hapo kuna kodi tatu zimerani ndani ya muda mmoja, kitu ambacho kikodi kawaida huwezi kufanya. Mfumo huu anaita parallel coding au programming, au ni Kiswahili soma parallel, utajua mwenyewe. Ndio nini? Yaani unasoma kufanya kompyuta yako ifanye, programu yako ifanye tasking zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Inafanya kwa mujibu wa nini? Inafanya kazi, inafanya kwa mujibu wa core ambazo zipo kwenye processor. Ndio nini? Tumesikia kuna kitu kinaitwa core to do, maana yake ni core 2, si ndio? Core i3 maana yake ni core 3. Sio core i4, si ndio iko hivyo? Okay. Hizo core zinafanya kazi gani? Core maana yake ni wafanyakazi ndani ya processor. Kwa processor kumbe sasa hivi zilivyotengenezwa zina uwezo wa kufanya kazi zaidi ya moja.
Lakini wewe ili uziambie zifanye kazi zaidi ya moja katika coding inakuwa ni process, sio kitu cha kawaida, inakuwa ni unaingia upande mwingine. Ni somo jepesi, ila hatutaki watu tuwachoshe kwa sasa hivi. Tutakapofika upande huo tutakuja tusome parallel programming au hiyo multitasking ya programming, tutakuja tusome na utaelewa kirahisi zaidi, ambapo itakuruhusu kurani kodi hata 15 ndani ya sekunde moja pasina haja kusubiriana itokee ije hii, itokee ije hii, itokee ije hii. Hii ni NK, tunalenga wewe, we're more than professional. Asanteni.